Kuabudu, maana ndiwe Bwana. Na kuabudu, maana ndiwe Bwana.
Nikuitapo Bwana unashuka.
Na kuabudu,
Na kuabudu, maana ndiwe Bwana. Na kuabudu, maana ndiwe Bwana.
Na kuabudu,
Na kuabudu, maana ndiwe Bwana.
Nikuitapo,
Nikuitapo Bwana unashuka.
Twakuabudu,
Twakuabudu, maana ndiwe Bwana.
Twakuabudu,
Twakuabudu, maana ndiwe Bwana.
Kuabudu,
Twakuabudu, maana ndiwe Bwana.
Tukuitapo,
Tukuitapo Bwana
wasikia. Twakuabudu,
Twakuabudu, maana ndiwe Bwana.
Twakuabudu,
Twakuabudu, maana ndiwe Bwana.
Twakuabudu,
Twakuabudu, maana ndiwe Bwana.
Tukuitapo,
Tukuitapo Bwana
wasikia. Twanyenyekea,
Twanyenyekea, maana ndiwe Bwana.
Twanyenyekea,
Twanyenyekea, maana ndiwe Bwana.
Twanyenyekea,
Twanyenyekea, maana ndiwe Bwana.
Tukuitapo,
Tukuitapo Bwana wasikia.
Twanyenyekea,
Twanyenyekea, maana ndiwe Bwana.
Twanyenyekea,
Twanyenyekea, maana ndiwe Bwana.
Twanyenyekea,
Twanyenyekea, maana ndiwe Bwana.
Tukuitapo,
Tukuitapo Bwana wasikia.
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 Tukuitapo,
Tukuitapo Bwana.
Ndiwe Bwana. Tukuitapo Bwana wasikia.
Twanyenyekea,
twanyenyekea, maana ndiwe Bwana.
Twanyenyekea,
twanyenyekea, maana ndiwe Bwana.
Twanyenyekea,
twanyenyekea, maana ndiwe Bwana.
Tukuitapo,
tukuitapo Bwana wasikia.
Wastahili Bwana. Heshima tunakupa. Wastahili Bwana. Heshima na adha. Naiwe, naiwe, naiwe maombi, naiwe, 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 naiwe maombi, naiwe.
Naiwe, naiwe, naiwe maombi, naiwe, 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 naiwe maombi, naiwe.
Naiwe,
naiwe, naiwe maombi, naiwe, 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 naiwe maombi, naiwe, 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 naiwe maombi, naiwe, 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 naiwe maombi, naiwe, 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 naiwe maombi, naiwe, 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 naiwe maombi,
naiwe maombi,
naiwe, naiwe, naiwe maombi, naiwe, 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 naiwe maombi, naiwe, naiwe, naiwe,
naiwe neema, naiwe, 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 naiwe neema, naiwe neema,
naiwe, naiwe, naiwe neema, naiwe, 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 naiwe,
naiwe, naiwe, naiwe huruma, naiwe, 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 naiwe huruma, naiwe huruma,
naiwe, naiwe,
naiwe,
naiwe huruma,
naiwe, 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 naiwe naiwe huruma,
huruma, naiwe, naiwe, naiwe huruma, naiwe, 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 naiwe huruma,
naiwe huruma,
naiwe, naiwe,
Wastahili heshima na adhama ni zako.
Na iwe Na iwe kutoa, na iwe,
Na iwe,
na iwe,
na iwe kutoa, na iwe, na iwe, na iwe, na iwe kutoa, na iwe, na iwe, na iwe, na iwe kutoa, na iwe, na iwe, na iwe, na iwe kutoa, na iwe, na iwe,
Na iwe, na iwe, na iwe, na iwe, na iwe, na iwe,
na iwe kutoa, na iwe, na iwe, na iwe, na iwe kutoa, na iwe, na iwe, na iwe, na iwe kutoa, na iwe, na iwe, na iwe, na iwe kutoa. Hebu sema kitu mbele za Bwana usiku wa leo katika jina la Yesu. Tunakuabudu Mungu wa majeshi uliye mbinguni. Wastahili heshima, wewe ni Mungu uliyeziumba mbingu na nchi. Adonai, na iwe maombi usiku wa leo, iwe maombi kwa taifa la Kenya, iwe maombi katika jina la Yesu, iwe maombi kwa damu ya mwana-kondoo
Bwana, kwa jina la Yesu.
Iwe maombi Elogibo katika jina la Bwana, iwe maombi Adonai. Wastahili Mesaya, iwe maombi. Bwana tunakupenda, Bwana tunakuabudu. Wastahili heshima na enzi, iwe maombi, iwe maombi kwenye familia zetu, iwe maombi kwa taifa la Kenya, iwe maombi kwa watumishi wa Mungu, iwe maombi kwa wenye ndoa, iwe maombi Bwana kwa wanabiashara, iwe maombi katika jina la Bwana, iwe maombi Roho Mtakatifu, iwe maombi, iwe maombi kwa watendakazi, iwe maombi Bwana kwa viongozi wa nchi, iwe maombi Roho Mtakatifu, na iwe maombi, na iwe maombi Bwana, tunaomba, iwe maombi Roho wa Bwana Mfalme, katika jina la Yesu, iwe maombi Elogibo, maombi kwa taifa letu, maombi juu ya wateule, maombi kwa watumishi wa Mungu, iwe maombi kwa watumishi wako, iwe maombi Bwana katika jina la Yesu, iwe maombi Elogibo, na iwe maombi Bwana, na iwe maombi uliyefanya Mchavia akanipigia simu kutoka Bwana majeshi uliye mbinguni, Baba Diani, kutoka Diani zaidi ya miaka 8, Mchavia siye communicate na yeye, rafiki yangu niliyempoteza kwa miaka mingi, lakini Bwana amesema leo anasikia hukumu, ameacha imani, amemwacha Mungu, anafanya vitu visivyokupendeza. Akapiga simu Bwana kutoka Mombasa Diani, akasema mtumishi wa Mungu, niruhusu nije Nairobi, niruhusu nije kutubu mbele za Mungu, niruhusu, nasikia hukumu, hata sijaenda kazini kwa siku 3, sijaenda kwa kazi, moyo wangu hauna amani, akili yangu haina amani. Ni maombi ya watumishi wako wameomba, maombi ya kila Jumanne na Ijumaa, maombi ya kila Jumapili, maombi ya siku 21. Tuliwadai waliopotea, tuliwadai marafiki zetu, tuliwadai mandugu zetu, tuliwadai wazazi, tuliwadai majirani. Wameanza kupiga simu. Mungu tunakushukuru. Msabia amepiga simu akiwa Diani Mombasa, akiwa Diani Bwana, ni kilomita ngapi kutoka Nairobi mpaka Diani Mombasa? Oh! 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 Diani Mombasa, Bwana amepiga simu. Bwana akisema amegundua ameacha imani, amegundua ameacha njia za Mungu, amegundua yeye siye yule ndugu watu walimjua, siyo njia ambayo alikuwa anaijua, siyo Biblia aliyokuwa anaijua. Ameacha maagizo neno la Bwana, ameacha maagizo ya Biblia. Amesema Bwana anataka kutengeneza na wewe, kutengeneza na Mungu, kutengeneza na Bwana, kutengeneza na Bwana. Anataka atengeneze na Bwana, anataka.
Akatengeneze na Bwana. Bahati Bukuku akaimba akasema, kutengeneza na wewe, kutengeneza na Bwana. Bwana wa majeshi uliye mbinguni, mhudumia usiku wa leo akiwa Diani. Natangaza katika jina la Bwana, kuna wengine Mungu wa majeshi labda wako Nairobi hii, wengine Bwana wako Kisumu, wengine Nakuru, wengine Mombasa, wengine Malindi Bwana, wengine Taveta, wengine Nakuru, wengine Garissa, wengine Dubai, wengine Amerika, wengine Warabuni. Bwana, katika jina la Bwana, hii neema tunawaunganisha nayo, hii neema tunawaunganisha nayo, hii neema Mungu wa majeshi Bwana tunawaita, Bwana tunawaita. Umesema katika maandiko kuna watu inakupasa waite kwa sauti yako, waite kwa sauti yako Bwana. Tunawaita usiku wa leo, tunaita biashara za watu, tunaita ndoa za watu kwa damu ya mwana kondoo, tunaita ndoa za watu, tunaita biashara za watu, tunaita mtoto wa mtu, tunaita baraka za watu Bwana, katika jina la Yesu. Wastahili Adonai, wastahili Mesaya, heshima na wastahili Mesaya, heshima na adhama nakupa. Tunawaita Bwana, tunawaita wastahili Adonai, heshima na adhama nakupa. Wastahili Bwana, tunawaita. Hey, tunawaita Bwana. Hey, tunawaita Elogibo. Hey, tunawaita Bwana. Hey, tunawaita Adonai. Hey, tunawaita kwa damu ya mwana kondoo. Tunawaita, tunawaita, tunawaita Bwana, tunawaita. Walete Bwana, walete Bwana. Uliyegusa Msabia amesema anataka tengeneza na wewe, anataka tengeneza na Bwana. Tunaita ndugu zetu, tunaita wana wa ufalme, tunaita wana wa Ibrahimu, tunaita wana wa Mungu, tunawaita walio kwa pombe, tunawaita walio kwa umalaya, tunawaita walio kwa ukahaba, tunawaita wavutaji wa bangi, wenye kutumia madawa za kulevya, tunawaita walio prison Bwana, tunawaita walio gerezani, tunawaita wagonjwa, tunawaita Bwana, tunawaita wagonjwa kutoka kwa hospitali, kutoka ndani ya manyumba Bwana, tunawaita, tunawatoa kwenye mahospitali, tunawatoa Bwana, tunawatoa kwenye magonjwa, tunawaita usiku wa leo, na iwe maombi. Tunaomba Bwana iwe maombi, tunatumana ndoto za watu kuokoka, tunatangaza Bwana neema ya wokovu, neema ya watu kuokoka, neema ya watu kuokoka. Kuna watu ni walemavu, kuna watu hawaoni, kuna watu wana shida ya macho, kuna watu wana shida ya miguu, wana magonjwa ya sukari, magonjwa ya kansa, magonjwa ya presha, magonjwa ya kisukari. Baba, tunawaita, tunawatoa, tunawatoa, tunawatoa. Huyo dada yako asiyeona, huyo ndugu yako asiyeona, huyo ana kidonda hakijawahi pona, huyo ako na presha, huyo ako na ugonjwa wa figo, huyo ana ugonjwa wa maini, huyu ako na goita, huyu ana ubongo, uvimbe kwa ubongo, ana uvimbe wa ubongo, uvimbe wa ubongo, ana shida magoti, ana vidonda vya tumbo, huyu ako na kansa, huyu ako na ukimwi, huyu ako na HIV, huyu ako na leukemia katika jina la Bwana. Huyu ako na leukemia, kukauka damu mwilini, kwa damu ya mwana kondoo tunatangaza Bwana, tunawaita Elogibo. Huyu ako na leukemia, magonjwa ya leukemia, tunawaita Bwana, wenye shida masikio, wenye shida vizazi, wenye kutokwa na discharge. Kuna watu wameambiwa na daktari hana nguvu za kiume, hawezi akazalisha, hana nguvu za kike, hawezi akazaa, hawezi pata mimba, maana hana mayai. Baba, kuna watu wanasema hana feeling na mme wake, hana feeling na mke wake. Tunakamata roho, tunaing'oa usiku wa leo kwa damu ya mwana kondoo. Tunaing'oa, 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 tunaing'oa. Huyo mtoto amekaa vibaya kwa tumbo, huyo mtoto amekaa vibaya kwa tumbo, tunageuza mtoto anakaa sawa, tunageuza anakaa sawa, tunageuza anakaa sawa kwa damu ya mwana kondoo, tunageuza anakaa sawa, tunageuza anakaa sawa, tunageuza na kaa sawa, tunageuza na kaa sawa kwa damu ya mwana kondoo, tunageuza na kaa sawa, tunageuza na kaa sawa, tunageuza na kaa sawa kwa jina la Bwana Nakaa sawa kwa jina la Bwana, nakaa sawa, tunageuza nakaa sawa kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo. Na kuabudu Mungu wa uzima, wastahili Elogibo, heshima na adhama nakupa, mfalme wa mbinguni, katika damu ya mwana kondoo tunawaita Bwana. Kuna wainjilisti wamepotea, kuna manabii wamepotea, kuna waimbaji wamepotea, kuna wacheza vyombo wamepotea, kuna media team wamepotea, kuna intercessor wamepotea, kuna wanakwaya wamepotea Baba, kuna deacons na deaconess wamepotea, deacons na deaconess wamepotea. Tunawaita Bwana, tunawaita Adonai, tunawaita katika jina la Yesu. Elogibo tunawaita kwa damu ya mwana kondoo. Bwana tunawaita usiku wa leo, waite watu, waite. Yamkini Mungu akawaokoa, yamkini Bwana akawakumbuka, yamkini Bwana akawakumbuka, yamkini Bwana akawaangalia. Macho yake ni macho huruma, yeye si mwingi wa hasira, amesema ni mwingi wa huruma. Waite katika jina la Yesu, waite Bwana anasikia, waite Jehova anasikia, waite. Yuko hapa Adonai, ako hapa Shakaina Glory, ako hapa Elogibo. Zama kwenye maombi, zama mtu wa Mungu. Haya ndio masaa ya kulia mbele za Bwana. Mungu akuregeshe maombi, Mungu akurudishe kwa nafasi yako ya maombi. Kuna kitu Bwana alipanda kwa maisha yako ili uweze kumtumikia, adui akakizimisha. Ninaona uregesho katika jina la Yesu. Mungu wa majeshi anaregesha vitu vyako, anaregesha, anaregesha, anaregesha wito wako, anaregesha kipawa chako, anaregesha upenyo wa maombi, anaregesha Bwana, anaregesha, anaregesha neema kutumika, anaregesha Bwana wa mbinguni, anaregesha mfalme wa utukufu. Ni Bwana anaregesha, sio mwanadamu. Anatenda Bwana, anatenda. Makadesha anatenda, Shakaina Glory anatenda, Elohimu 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 anatenda usiku wa leo. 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 Elohimu anatenda. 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 Usitumane Bwana, njoo mwenyewe. Usitumane Bwana, njoo mwenyewe. Kwa Lazaro haukutumana, kwa Lazaro ulikuja mwenyewe. Kwa Lazaro haukutumana Bwana, kwa Lazaro ulienda mwenyewe, kwa Jairo ulienda mwenyewe, haukutumana Bwana. Kwa Lazaro haukutumana, kwa Lazaro kwenye lango la Naini haukutumana, kwa Lazaro haukutumana. Oh, tunakuabudu Bwana. Oh, tunakuabudu Bwana. Bwana, fadhili zako Baba ni nyingi katika jina la Yesu. Baba, fadhili zako, oh, katika jina la Bwana Mfalme wa majeshi. Bwana anafadhili, ni mwingi wa huruma, si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema. Tunaomba Bwana rehema zako Adonai, rehema zako kanisani, rehema zako kwa ibada, rehema zako kwa vipawa, rehema zako kwa watumishi wako, rehema zako Bwana kwa watendakazi, rehema zako kwa wainjilisti, rehema zako Bwana kwa watumishi wa Mungu, rehema zako kwa waimbaji. Inua sauti yako mtu wa Mungu. Yamkini usiku wa leo kuna kitu Mungu anaachilia katika maisha yako. Nataka uone ibada ya leo si ibada ya kawaida. Nataka uone ibada ya leo ni ibada ya kipekee, ni ibada ambayo kuna vitu Mungu anaachilia, kuna vitu tunavuna. Ni masaa ya kuvuna, mwaka mavuno. Natangaza kuvuna Baba, natangaza kuvuna Roho wa Bwana, natangaza kuvuna, natangaza Bwana ya kwamba nitavuna, nitavuna bidii ya kukutumikia, nitavuna bidii ya Jumanne, bidii za Ijumaa, mikesha Ijumaa. Baba, tutavuna, waimbaji watavuna, watu wa media watavuna, wacheza vyombo watavuna.
Natangaza kuvuna, natangaza kuvuna. Oh, fadhili zako ni za milele Bwana. Bwana wa majeshi anafadhili, Bwana anafadhili, Bwana ako na fadhili. Bwana ni mwingi wa huruma. Bwana, kama si huruma zako, maandiko matakatifu anasema kama si huruma za Bwana, Israeli naseme sasa. Kama si huruma za Bwana, Israeli naseme sasa, wangelitumeza tukiwa hai. Walipotushambulia wengi kama nyuki, wengi kuliko nywele za vichwa vyetu. Israeli naseme kama si huruma za Bwana, kama si huruma za Bwana, wangetumeza tungali hai. Oh, tunakuomba Bwana, huruma zako, huruma za Bwana, huruma za Bwana kwa taifa la Kenya, huruma za Bwana kwa uchumi wa nchi hii, huruma za Bwana kwa makanisa, huruma za Bwana kwa watumishi wa Mungu, huruma za Bwana kwa wanawake wajane, huruma za Bwana kwa wanawake ambao hawana ndoa, huruma za Bwana kwa vijana, huruma za Bwana kwa wasomi. Kuna mtu ako na diploma, kuna mtu ako na certificate, kuna mtu ako na degree. Mungu hana kazi, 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 katika jina la Bwana. Kama si huruma za Bwana, kama si huruma za Bwana, kama si huruma za Bwana, kwa damu ya mwana kondoo. Kuna watu Bwana wa majeshi, maandiko yanasema kama si huruma za Bwana, tunakuabudu Bwana, tunakuabudu Mesaya, tunakuinua Elogibo. Kama si oh, katika jina la Bwana, kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi, Israeli na aseme sasa. Kama si Bwana aliyekuwa nasi, Israeli na aseme sasa. Kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi, wanadamu walipotushambulia, walipotushambulia, papo hapo wangelitumeza, wangelitumeza, wangelitumeza hai, wangelitumeza hai, hasira yao ilipowaka juu yetu. Bwana, wangetumeza Bwana, Bwana, papo hapo, papo hapo maji yangetugharakisha, mito, mto uliopita juu ya roho zetu. Bwana, tunakuabudu katika jina la Yesu Kristo. Ungelipita juu yetu. Adonai, tunakuabudu papo hapo, tunakuabudu Bwana, tunakuabudu Adonai. Papo hapo yangelipita juu ya nafsi zetu maji yafurikayo. Baba, tunakuabudu. Kama si Bwana, oh, na ahimidiwe Bwana, ahimidiwe Bwana asiyetutoa kuwa mawindo, asiyetutoa kuwa mawindo kwa meno yao. Hatutakuwa mawindo kwa meno yao, hautakuwa mawindo. Huduma yako haitakuwa mawindo, biashara zetu hazitakuwa mawindo, watoto wangu hawatakuwa mawindo, baraka yako haitakuwa mawindo. Natangaza ya kwamba hautakuwa mawindo. Jitabirie mema. Daudi akasema hatutakuwa mawindo, hautakuwa mawindo. Zaburi inasema hivyo. Oh, katika jina la Yesu. Oh, tunakuabudu Bwana. Oh, nafsi yetu imeokoka kama ndege katika mtego wa muwindaji. Mtu wa Mungu, umeokoka kwa mitego yao, mitego yao, mitego yao. Akasema mtego umevunjika. Oh, mtego umevunjika, nasi tumeokoka. Mitego inavunjika, mitego yao inavunjika. Kwenye maabudu kuna mitego inavunjika, tunaokoka, tunaokoka. Mtu wa Mungu, kuna mitego Mungu anavunja katika jina la Bwana. Mitego imevunjika. Akasema msaada wetu huu katika jina la Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Adonai, nakuabudu, msaada wetu ni wewe, msaada wetu ni wewe. Tunakuinua Mungu uliye msaada wetu, tunakuinua Bwana, tunakuinua Bwana uliye msaada wa Israeli, tunakuinulia msaada. Wewe ni msaada, wewe ni sababu, wewe ni sababu, wewe ni sababu ya mimi Chapati. Tamka maneno haya, wewe ni sababu. Oh, sababu.
Wewe ni
Wewe ni sababu
ya mimi kuishi.
Imba, wewe ni sababu, wewe ni sababu, wewe ni sababu ya mimi kuishi. Bwana, wewe ni sababu, wewe ni sababu, wewe ni sababu ya mimi kuishi. Bwana, wewe ni sababu, wewe ni sababu, wewe ni sababu ya mimi kuishi. Sema,
Wewe ni sababu.
Sema tena,
Wewe ni sababu.
Imba,
Wewe ni sababu ya mimi
Bwana, wewe ni sababu, sababu,
Wewe ni sababu.
Sababu,
Wewe ni sababu.
Sababu,
Wewe ni sababu
sababu
ya mimi kuishi.
Imba, sababu, imba,
Wewe ni Wewe ni sababu.
Sababu,
Wewe ni sababu ya mimi
sababu Bwana, natangaza Baba, huduma hii haitabaki kawaida. Mungu inapanuka. Natangaza Bwana, unapanua maono haya, unapanua kazi hii, unapanua kazi hii, unapanua maono haya, unainua watu Bwana. Kuna watu wanapona usiku wa leo, kuna watu wanabarikiwa usiku wa leo, kuna watu Bwana anawainua, kuna watu Bwana anafungua, kuna watu Bwana anainua, kuna watu Bwana anatendea, kuna watu Bwana anakomboa, kuna watu Bwana anakomboa. Ni sababu, ni sababu Yesu, Jeriko kuanguka ulikuwa sababu, Jorodani kugawanyika ilikuwa sababu, Jeriko Bwana ulikuwa sababu, Jeriko Bwana ulikuwa sababu, Jorodani Yesu ulikuwa sababu, ninakuabudu Bwana ulikuwa sababu. Kwa damu ya mwana-kondoo tunakuabudu Yesu, tunakuinua Bwana, tunakuinua Elogibo, wastahili Mesaya, heshima na adhama nakupa wewe. Ni sababu, ni sababu Yesu. Natangaza watu wataokoka 2026, watu wataokoka, watu watapona, watu watakombolewa, watu watainuliwa, watu watafunguliwa, makanisa yatapandwa, makanisa yatafunguliwa, biashara zinaongezeka, uchumi wa Kenya utapona. Bwana, Bwana, yes, yeah. Wastahili Bwana. Bwana Yes. Macho yako ya huruma yanitazame usiku wa leo. Macho yako Bwana yaniangalie Mesaya. Mitego imeteguka, mitego ya maadui, mitego, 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 mitego ya wachawi, mitego ya mapepo, mitego ya laana, mitego ya magonjwa, mitego ya umasikini, mitego, mitego, mitego ya madeni, mitego ya kuonewa, mitego ya mateso, mitego ya miscarriage, mitego ya kukosa kazi imeteguka leo. Tunatangaza mitego yao usiolewe, mitego yao usipate kazi, imeteguliwa na Bwana, imeteguliwa na Bwana, imeteguliwa na Bwana, imeteguliwa na Bwana kwa damu ya mwana kondoo. Bwana ametegua mitego yao, ametegua mitego yao, ametegua usiku wa leo mitego kwa safari yako, mitego kwa biashara. Bwana ametegua, ametegua mitego, ametegua laana, ametegua uchawi, ametegua madeni. Bwana anategua magonjwa, anategua katika jina la Yesu. Saba, wewe ni saba, wewe ni saba.
Wewe ni sababu, wewe ni sababu, wewe ni sababu ya sisi kuishi. Wewe ni sababu, wewe ni sababu, wewe ni sababu ya sisi kuokoka. Wewe ni sababu, wewe ni sababu, wewe ni sababu ya sisi kuokoka. Wewe ni sababu, sababu,
wewe ni sababu, wewe ni sababu
Bwana, ya sisi kuokoka. Bwana, wewe ni sababu, imba,
wewe ni sababu,
wewe ni sababu ya sisi kuokoka.
Elimu yetu
siyo sababu,
masomo yetu
siyo sababu,
wewe ni sababu ya sisi kuokoka. Wewe ni sababu,
sababu, wewe ni sababu, wewe ni sababu ya sisi kuokoka.
wewe ni sababu, wewe ni sababu, Wewe ni sababu,
wewe ni sababu, wewe ni sababu, wewe ni sababu ya sisi kuokoka.
wewe ni sababu, wewe ni sababu, Chakula chetu siyo sababu, mavazi yetu siyo sababu, wewe ni sababu ya sisi kuokoka.
Hey!
Majumba yetu siyo sababu, watoto wetu siyo sababu, wewe ni sababu ya sisi kuokoka. Wewe ni sababu,
sababu, wewe ni sababu, wewe ni sababu ya sisi kuokoka.
wewe ni sababu, wewe ni sababu, Wewe ni sababu,
wewe ni sababu, wewe ni sababu, wewe ni sababu ya sisi kuokoka.
wewe ni sababu, wewe ni sababu, Haleluya, Wewe ni sababu,
wewe ni sababu, wewe ni sababu, wewe ni sababu ya sisi kuokoka.
wewe ni sababu, wewe ni sababu, Masomo yetu siyo sababu, chakula yetu siyo sababu, wewe ni sababu ya sisi kuishi, na nguvu zetu siyo sababu, afya yetu siyo sababu, Wewe ni sababu ya sisi
Oh, wastahili Bwana, Bwana, kuabudu Bwana. Oh,
wewe ni sababu,
ni sababu,
wewe ni sababu,
ni sababu, wewe ni sababu
wewe ni sababu, Haleluya,
sisi kuokoka.
Wewe ni sababu,
Wewe ni sababu, wewe ni sababu, wewe ni sababu ya sisi kuokoka.
wewe ni sababu, wewe ni sababu, Haleluya, Ufahamu wetu sio sababu, na jua yetu sio sababu, wewe ni sababu ya sisi kuokoka.
Bwana. Oh, oh,
Masomo yetu sio sababu, elimu yetu sio sababu, wewe ni sababu ya sisi
Yes. Yes.
Wastahili Bwana.